Habari yako mtazamaji, karibu tena NatureMed Supplies kwenye chaneli yako pendwa inayokuletea habari za afya kila siku. Leo tutazungumzia jinsi ya kuzuia saratani kwa kupitia lishe bora na mtindo wa maisha. Umewahi kufikiria ni kwa nini saratani imekuwa ni janga kubwa na linalogusa familia nyingi? Lakini pia kuna maelfu ya watu wengi duniani ambao wanagundulika na ugonjwa huu kila kukicha. Lakini sayansi nayo pia haikubaki nyuma, kwa sababu imejikita kwa kufanya utafiti na kugundua kwamba sehemu kubwa ya visa vya saratani vinavyogunduliwa vinaweza kuzuilika kabla havijaanza kuonekana. Ukweli ni kwamba sio lazima saratani ikupate. Kwa kupitia lishe bora na mtindo sahihi wa maisha, unaweza kupunguza hatari kubwa ya kupata saratani. Na leo nitakufundisha mambo 13 ya msingi ambayo yamethibitishwa na wanasayansi wengi duniani kote, ambayo yatakulinda wewe na familia yako na hata jamii inayokuzunguka dhidi ya ugonjwa wa saratani. Endelea kufuatilia video hii mpaka mwisho kwa sababu kila hoja utakayoisikia hapa ni silaha kubwa sana ya kinga dhidi ya maisha yako. Mimi naitwa Dr. Mkina kutoka NatureMed Supplies. Namba zetu za simu zinapita chini ya skrini ya video hii. Unaweza kutupigia kuomba ushauri au kuhitajia tiba zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia. Na kama ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii kuna neno subscribe libonyeze na kujitokeza alama ya kengele nayo pia iwashe ili kwa kwanza kuona video zetu za afya pale tunapoziupload. Hakikisha kwamba unasikia kwa sikio zingatifu na unatazama kwa macho yenye weledi ili uweze kunufaika na maarifa haya na kujikinga wewe na familia yako na hata jamii inayokuzunguka dhidi ya ugonjwa wa saratani. Jambo la kwanza ni kula matunda na mboga kwa wingi. Mboga na matunda zina virutubisho muhimu sana kama vile vitamini, madini pamoja na nyuzinyuzi. Tafiti nyingi zinaonyesha kwamba ulaji angalau wa sahani 5 za mboga na matunda kila siku unapunguza uwezekano mkubwa sana kupata saratani ya utumbo mkubwa, saratani ya tumbo pamoja na saratani ya mapafu. Na hii ni kwa sababu viinilishe hivi vinasaidia kupambana na vimelea vya sumu ndani ya mwili vinavyochochea ukuaji wa seli zisizokuwa za kawaida. Jambo la pili ni kula nafaka zisizokobolewa. Nafaka zisizokobolewa kama mtama, ulezi, ngano na mahindi vinapoliwa kwa wingi sana huimarisha afya ya mfumo wa chakula kutokana na nyuzinyuzi nyingi zilizomo ndani yake. Nyuzinyuzi hizi husaidia kupunguza muda ambao taka zinazokaa tumboni zinaweza kuzuia uwezekano wa sumu kugandamana kwenye kuta za utumbo. Tafiti nyingi zinaonyesha kwamba ulaji wa nafaka zisizokobolewa mara kwa mara hupunguza hatari ya kupata saratani ya utumbo mkubwa kwa zaidi ya 30%. Jambo la tatu ni kuepuka vyakula vilivyosindikwa. Vyakula vilivyosindikwa kama nyama zilizokolezwa kemikali, vyakula vya makopo na bidhaa zingine zinazohifadhiwa kwenye vifungashio kwa muda mrefu vina kemikali kali zinazofahamika kwa kuharibu seli za mwili. Shirika la Afya Duniani limeweka nyama zilizohifadhiwa kwa kemikali kwenye kundi ambalo linaweza kusababisha saratani kwa mwanadamu. Utafiti unaonyesha kwamba watu wanaokula vyakula vilivyosindikwa mara kwa mara wana uwezekano mkubwa sana kupata saratani ya utumbo. Jambo la nne ni kupunguza sukari kupita kiasi. Sukari iliyosafishwa pamoja na vinywaji vyenye sukari nyingi vinasababisha kuongeza uzito kupita kiasi. Unene uliopitiliza unahusishwa moja kwa moja na aina kadhaa za saratani ikiwemo saratani ya matiti, saratani ya figo pamoja na saratani ya kongosho. Wanasayansi wamebaini kuwa seli za saratani zinakuwa kwa haraka zaidi katika mazingira yenye sukari nyingi, na wanasayansi wanahimiza kwamba badala ya kutumia sukari nyingi, unatakiwa kuchagua matunda yenye sukari asilia ili kuweza kuongeza nguvu za mwili kwa salama bila madhara yoyote. Mbinu ya tano ni kuchagua mafuta bora ya kupikia. Mafuta ya mimea kama vile ufuta, alizeti pamoja na zaituni yana asidi muhimu sana inayosaidia kupunguza uvimbe pamoja na kulinda seli za mwili. Tafiti nyingi zinaonyesha kuwa mafuta ya mimea yana uwezo mkubwa sana kuzuia mabadiliko ya seli yanayoweza kupelekea saratani. Kinyume chake ni kwamba mafuta ya wanyama yenye lehemu nyingi na mafuta yanayokaangwa kwa wingi yanaweza kuhusisha moja kwa moja ongezeko la saratani ya utumbo pamoja na saratani ya matiti. Mbinu ya sita ni kunywa maji ya kutosha kila siku. Maji safi na salama yana jukumu kubwa sana la kuondoa taka pamoja na sumu ndani ya mwili. Utafiti wa kiafya unaonyesha kuwa watu wanaokunywa maji ya kutosha kila siku wanapunguza uwezekano mkubwa wa kupata saratani ya figo pamoja na kibofu. Maji nayo pia yanasaidia kuimarisha kazi ya ini ambalo linahusika kuchuja sumu mbalimbali kabla ya kuyasambaa ndani ya mwili. Kwa kupunguza kunywa maji kila siku, unaongeza uwezekano mkubwa wa sumu kujilundika ndani ya mwili na hivyo kuongeza uwezekano wa kupata saratani. Mbinu ya saba ni kutumia kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Kitunguu saumu kina kiinilishe cha asili kinachoitwa allicin ambacho kina uwezo mkubwa sana wa kuua chembechembe za sumu ndani ya mwili. Tangawizi nayo imebainika kuwa na uwezo mkubwa sana wa kupunguza uvimbe pamoja na kuzuia uharibifu wa seli zinazoweza kusababisha saratani. Utafiti wa kina uliofanyika unaonyesha kuwa matumizi ya vitu hivi mara kwa mara vinaweza kupunguza hatari ya kupata saratani ya utumbo mkubwa pamoja na saratani ya utumbo. Mbinu ya nane ni kuongeza mbegu pamoja na karanga kwenye lishe. Mbegu za maboga, alizeti pamoja na karanga zina madini muhimu sana kama vile selenium pamoja na zinki. Madini haya hufanya kazi kubwa sana kuimarisha kinga ya mwili pamoja na kuzuia uharibifu wa seli unaoweza kusababisha saratani. Tafiti nyingi zinaonyesha kwamba watu wanaokula mara kwa mara mbegu pamoja na karanga wana uwezekano mdogo sana kupata saratani ya tezi dume pamoja na saratani ya ini kutokana na viinilishe vinavyopatikana katika vyakula hivi. Mbinu ya tisa ni kufanya mazoezi ya mwili mara kwa mara. Mazoezi huimarisha mfumo wa kinga ya mwili pamoja na kupunguza mafuta mwilini. Utafiti wa kimataifa uliofanyika unaonyesha kuwa Kufanya mazoezi angalau dakika 30 asubuhi na jioni kila siku hupunguza hatari kubwa kupata saratani ya matiti pamoja na saratani ya utumbo mkubwa. Na kufanya mazoezi pia unaimarisha mzunguko wa damu pamoja na kusaidia mwili kuondosha sumu kwa kupitia jasho pamoja na kusababisha kupumua vizuri zaidi. Mbinu ya 10 ni kuepuka uvutaji wa tumbaku. Tumbaku ina zaidi ya kemikali 1000 zinazojulikana kwa kusababisha saratani. Uvutaji wa sigara unahusishwa moja kwa moja na saratani ya mapafu, koo, mdomo pamoja na kibofu. Wataalamu wa afya duniani wanasema kwamba hakuna kiwango salama cha kuvuta tumbaku, kwani hata kiasi kidogo cha tumbaku kinaweza kuleta madhara makubwa ndani ya mwili. Kwa kuacha kuvuta kabisa tumbaku ni moja ya hatua kubwa sana ambayo inaweza kujikinga na saratani. Na hapa napo nikazie kidogo kwa kusema kuwa uvutaji wa sigara umekithiri sana kwenye jamii zetu, licha ya kwamba watu wengi wanachukulia ni sehemu ya starehe, lakini ni kitu ambacho kinaweza kusababisha saratani kwa kiasi kikubwa kwa hapo baadaye. Ni vyema sana kuepuka uvutaji wa sigara ili kuimarisha afya yako moja kwa moja bila kusababisha madhara yote ya saratani. Mbinu ya 11 ni kuacha au kupunguza matumizi ya pombe. Unywaji wa pombe umethibitishwa kisayansi kuongeza uwezekano wa kupata saratani ya ini, koo, kongosho pamoja na matiti. Utafiti uliofanyika unathibitisha kwamba pombe inaharibu mfumo wa homoni pamoja na kuharibu tishu za ndani ya mwili. Na hali hii inaonyesha ukuaji mkubwa sana wa seli zisizo za kawaida ambazo zinapelekea kupata saratani. Ili kujikinga usipate saratani, hakikisha kwamba unapunguza pombe au unaiacha kabisa ili kulinda afya yako kutokupata saratani. Mbinu ya 12 ni kudhibiti msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo wa muda mrefu huathiri vibaya mfumo wa kinga ya mwili. Utafiti wa kisayansi uliofanyika unaonyesha kuwa watu wanaopitia msongo mkali wa mawazo, miili yao inazalisha homoni za hatari zinazodhoofisha kinga ya mwili na kuzalisha seli ambazo zinakuwa ndani ya mwili zisizohitajika, kitu ambacho kinapelekea kupata saratani kwa urahisi. Njia bora kupunguza msongo wa mawazo ni kutafakari, kushiriki mazoezi ya kupumua kwa utulivu pamoja na kufanya shughuli ambazo zinafurahisha akili. Mbinu ya 13 ni kupata usingizi wa kutosha. Usingizi wa kutosha unawezesha mwili kujijenga upya na kuondosha sumu zilizoingia mchana. Kukosa usingizi kila siku wa kutosha unasababisha kuongeza homoni zinazochochea ukuaji wa saratani. Utafiti uliofanyika unaonyesha kuwa watu wanaolala masaa 7 hadi 8 kila siku wana uwezekano mdogo sana kupata saratani kwa sababu wanapata usingizi wa kutosha. Tofauti na wale ambao wanapata masaa machache kila siku, wanaongeza uwezekano mkubwa sana kupata saratani kutokana na kwamba mwili haujijengi upya pamoja na kutokutoa sumu ndani ya mwili. Sasa umejifunza njia 13 za kisayansi za kuzuia saratani kwa kupitia lishe bora na mtindo wa maisha. Kumbuka kwamba kinga ni ngao bora yenye thamani kuliko tiba. Anza leo kwa kula matunda, mboga mboga, chagua mafuta bora kupikia kama tulivyoeleza. Fanya mazoezi angalau dakika 30 kila siku asubuhi na jioni. Acha kuvuta tumbaku pamoja na unywaji wa pombe kupita kiasi, na linda usingizi wako kwa kupata usingizi wa masaa 7 mpaka 8 ili kuweza kuimarisha afya yako. Hakikisha kwamba haupati mawazo kupita kiasi, unadhibiti mawazo yako kwa vitu ambavyo tumevieleza hapo awali. Kumbuka, afya yako ni urithi bora wa familia yako, kwa sababu pindi unapokuwa na afya njema unakuwa na furaha na familia yako nayo inanufaika na wewe. Nina matumaini makubwa kwamba mpaka hapa tulipofikia kuna vitu vya muhimu sana na vya msingi umejifunza leo kupitia video hii. Na tafiti zangu nilizozifanya zinaonyesha kuwa asilimia zaidi ya 60 ya watu wanaotazama video zangu hawajasubscribe channel hii. Kama wewe ni mmoja ya mtu ambaye hujasubscribe hii channel, chini ya video hii kuna neno subscribe libonyeze na kutajitokeza alama ya kengele nayo pia ibonyeze ili uweze kupata video zetu za afya pale tunapoziupload. Like pamoja na kushare na marafiki zako ili kuelimisha na wao kuhusu njia hizi 13 ambazo wanaweza kujikinga nazo pindi wanapoona kwamba wanahitaji kujikinga na saratani. Kama unahitaji tiba za asili zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia au unahitaji ushauri wowote wa kiafya, ambazo simu zinapita chini ya skrini ya video hii. Mimi naitwa Dr. Mkina kutoka NATUREMED Supplies, ambapo tunahitaji kutoa maarifa ya elimu kupitia mitishamba ili kuweza kukinga afya za watu wengi duniani. Asante kwa kutazama video hii kwa makini mpaka mwisho. Barikiwe sana, hatukutani tena kwenye video zinazofuata.